والفريقين من عرب ومن عجم، محمد سيد الكونين والثقلين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Mimbarini, karibu sana katika kipindi hiki, kipindi ambacho tunakuletea hotuba mbalimbali kutoka misikiti mbalimbali ya Ijumaa kama zilivyotolewa na makhatib katika mimbari mbalimbali. Lakini kwanza ni kuhadithie kisa kimoja. Kisa hiki kilitokea katika vijiji vya mbali miaka mingi huko iliyopita, kwamba kulitokea na kijiji, kulikuwa na msitu mkubwa. Ndani ya msitu ule kulikuwa na ng'ombe wawili wanaishi mule ndani ya ule msitu. Walikuwa wakiishi wawili kwa pamoja na wakiishi kwa furaha na kusaidiana katika mambo kadha wa kadha. Kati ya ng'ombe wale, mmoja alikuwa ng'ombe mweusi na mwingine alikuwa ng'ombe mweupe. Katika kadiri miaka inavyozidi kwenda, wakapokea mgeni mmoja. Mgeni huyu si mwingine, alikuwa mnyama mwenzao, lakini mnyama huyu alikuwa akiitwa simba. Kama tunavyomfahamu simba, yeye kawaida yake ni kula nyama, na hawa ng'ombe kazi yao ilikuwa ama kawaida yao ni kuwa wanakula majani. Kwa hiyo waliishi hivyo hivyo, urafiki ambao walikuwa naye simba akisaidiana na wale ng'ombe kama walivyokuwa wakiishi. Lakini kadiri siku zilivyozidi kwenda, yule simba akawa anawawinda wale ng'ombe wawili. Ng'ombe mmoja alikuwa ni mweupe na mwingine alikuwa ni mweusi. Lakini kwa kuwa wale ng'ombe wanashirikiana kwa karibu kabisa, yule simba alishindwa kuwajeruhi na kuwala wale, kwa sababu walikuwa wakishirikiana pale ambapo simba anaenda kuwashambulia. Simba akaona hawa wanafanikiwa kwa sababu wao wamekuwa ni kitu kimoja, wanasaidiana pale ambapo mimi nitakapoenda kuwashambulia. Kwa hiyo akapanga mbinu zake yeye mwenyewe anazozijua, akaenda kuzungumza na yule ng'ombe mweupe. Akamwambia ng'ombe mweupe, sikiliza, mimi huwa nataka sana nimle yule ng'ombe mweusi, lakini wewe anakuponza kutokana na nini? Ukikaa unaonekana vizuri sana. Kwa hiyo cha kufanya sasa, mimi leo nitaenda kumfata yule ng'ombe mweusi kumla, wewe usiingilie katika ule ugomvi ambao mimi nitaenda kupeleka pale kumfanya yule ng'ombe nimle. Yule ng'ombe mweupe hakufikiria mbali sana, akakubaliana na simba na akamwacha. Usiku ulipoingia, simba akaenda kumkamata yule ng'ombe mweusi na akamjeruhi, akamla mpaka akammaliza. Ikapita siku kadhaa, yule ng'ombe mweupe naye akashtuka usiku, yule simba naye kaenda kumfata pale akimshambulia. Yeye alidhani kwamba anakuja tena naye kupiga naye story kwa mara ya pili, lakini la hasha, siku ya pili haikuwa vile tena kwamba yule simba kaenda kupiga story na yule ng'ombe. Ilichokuwa ni kwamba simba ameenda kumjeruhi ng'ombe na kuweza kumla. Yule ng'ombe mweupe alipiga mayowe makubwa sana kwa uchungu mkubwa sana, akitaraji kwamba yule ng'ombe mweusi atakuja kumsaidia, lakini akakumbuka ya kwamba alikaa na huyu simba kupanga mbinu za kuweza kumjeruhi na kumla yule simba ng'ombe mweusi. Na pale pale akakumbuka akasema, laiti kama ningelijua nisingekubali kuruhusu simba aende kumla ng'ombe yule mweusi. Funzo la kisa hiki ni kwamba atakapokujieni adui kuzungumza jambo lolote kuhusiana na kumjeruhi ama kumshambulia mmoja kati ya nyinyi ambao mnasaidia katika majambo yenu, hakika usikubali, kwani utakapokubali adui amshambulie mwenzako ni sawasawa na kukubali adui akushambulie wewe. Tupate wazo mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaangalia katika mimbari mbalimbali makhatibu wamezungumza nini hii leo. Usiondoke hapo ulipo.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, asaluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب.
Katika kipengele hiki huwa tunaangalia hutuba mbalimbali za makhatibu na baadaye kuangalia kwanza wamezungumza nini, alafu tutakuja kuielezea kwa ufupi kidogo, alafu pia tutakupa nafasi ya mtazamaji kuielezea hiyo hutuba jinsi kile ambacho umekielewa. Alikadhalika pia utapata nafasi ya kutuambia katika mimbari huko ya msikiti ambao wewe uliswali, khatibu alikuwa anazungumza nini. Lengo kuu ni kwamba kufikishana ujumbe lau aya moja tu katika kile ambacho umekibeba kutoka katika mimbari ambayo wewe umeswalia huko, utufikishie sisi hapa, mimi pamoja na mtazamaji ambaye yuko nyumbani hivi sasa ama yuko katika kifaa chochote ambacho anakitazama, kama amekaa kwenye daladala kupitia Facebook tunapatikana, anaweza pia yuko labda kwenye boda boda, anaweza kutazama matangazo haya ya moja kwa moja. Na pia nikuambie, mwambie ndugu yako ambaye yuko mbali na television hivi sasa atazame Africa TV, tuko live katika kipindi cha Kutoka Mimbarini, ili aweze kufahamu makhatib mbalimbali leo wamezungumza nini. Tunapatikana live katika ukurasa wetu wa Facebook unajulikana kwa jina la Africa TV2. Tusizungumze mengi sana leo. Africa TV kama kawaida yetu kila siku ya Ijumaa tunakuwa live katika hutuba ya Ijumaa, na leo tulikuwa katika Masjidi Manyema hapa Dar es Salaam Tanzania, na khatib pale alikuwa ni Sheikh Hashim Rusaganya. Twende kwanza tukaangalie kile ambacho yeye amekieleza, alafu tukirejea tutaichambua kwa kifupi kidogo, alafu nitakupa ruhusa wewe mtazamaji kuweza kupiga simu na utuambie huko uliposwali khatibu alizungumza nini, na pia ruhusa kuelezea kile ambacho umekibeba katika hotuba hii kutoka kwa Sheikh Hashim Rusaganya.
Tuweze kufanya khairati mbalimbali, ni mimi na wewe, kwa sababu kila mmoja ataingia peponi kwa matendo yake mema. Sawa, tutaombeana dua, dua utaniombea, lakini dua yako haiwezi ikaniweka salama kwa Mwenyezi Mungu kama matendo yangu hayako salama. Man amila saliha falinafsihi waman asaa fa alaiha, anayeyafanya matendo mema anaifanyia nafsi yake, na atakayefanya mabaya ajue kwamba anaitendea nafsi yake. Kwa hiyo ni kila mmoja kati yetu aandae namna gani atamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ajiandae kiimani, tujiandae hata kwa upande wa sadaka. Sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ina fadhila kubwa sana, lakini kuanzia sasa hivi, huu ni mwezi wa Shaaban, ayyama ma'duda, ni masiku machache sana, tuanze kufanya mahesabu. Allah katika sura 7, sura ya 34 aya 39, Allah anasema wama tunfiqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu, chochote mtakachokitoa. Wama tunfiqu min shay wa shay'un nakira wan nakira tufidu al-umuma ala ma qala ulama an-nahw.
kwamba chochote utakachokitoa Allah atakupa mbadala wake. Wama tunfiqu min shay, ayu shay'in tunfiquhu fi sabilillah, ayu shay'in tunfiquhu fil khairat, ayu shay'in tunfiquhu fi abwabil istithmar, fallahu subhanahu wa ta'ala sayu'awwiduk. Chochote utakachokitoa Allah anakupa mbadala. Ukiwa na shilingi 50 toa sadaka. Ukiwa na jelo toa sadaka. Ukiwa na buku toa sadaka. Una maji ya kunywa toa sadaka. Una karatasi ya kutoa ambayo itamsaidia Muislamu toa sadaka. Tufanye khairat, tusitarajie kupata migongo ya watu. Kila mmoja aende katika radhi za Mwenyezi Mungu kupitia matendo yake mema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya 273, wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, khairi yoyote mtakayoifanya Allah anaijua. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya milango ambayo ni mizito sana, ni ibada sana nzito, ni ibada ya kutoa. Ni ibada nzito sana, illa man hadahu Allah, isipokuwa wale ambao amewaongoza Allah. Ni sadaka nzito sana ndugu zangu. Kwa sababu gani? Mimi ninapokuwa sikutoa, ama wewe hukutoa, ama yule hakutoa, kila mmoja ajiulize. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na masahaba wake. Katika wale masahaba aliyokuwepo anaitwa Abdullah ibn Mas'ud ibn Habib Al-Hudhali Al-Makki As-Sahabiyu Al-Jalil radhiyallahu anhu. Bwana mkubwa huyu sahaba amekufa mwaka 32 radhiyallahu anhu. Sasa Mtume amekaa na masahaba wake kama hivi mimi nimekaa na nyinyi mnaniangalia, na kupitia Africa TV na kupitia Kishki TV ambao hivi sasa wapo live katika msikiti huu wa Manyema Kariakoo. Mtume aliwauliza masahaba swali, na mimi ninakuulizeni nyinyi swali ambalo mimi mwenyewe ni nafsi yangu ninajiuliza. Mtume aliwauliza, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, enyi masahaba wangu, ni yupi kati yenu mali yake anaipenda sana, yani anapenda mali ya mrithi wake kuliko mali yake? Ni yupi kati yenu masahaba anapenda mali ya mrithi wake, yani yeye akifa hata kama anapelekwa kaburini bado anapenda mali ya mrithi wake, ni yupi? Qalu, wakamwambia ya Rasulullah, ma minna ahadun, hakuna yoyote kati yetu, illa maluhu ahabbu ilayhi, isipokuwa mali yake anaipenda. Ndugu zangu katika iman, Mtume akawapa jibu, akamwambia fa inna malahu, fa inna malahu, hakika mali yake, ma ni ile ambayo qaddama, aliyeitoa akiwa hai. Umejenga msikiti, umenunua feni, umeusafisha msikiti, umeweka zulia, umewaangalia walimu wa madrasa, umewaangalia maimamu wako, umeangalia umeme wa msikitini, umeangalia watu wasiojiweza, ukawaangalia watu ambao wanahitaji kusaidiwa ili kazi ya Mungu iende. Hii ndiyo mali ambayo umeitanguliza. Mtume akamwambia wa malu warithihi, ama mali ya mrithi wake, ma akhara, ni ile aliyoichelewesha kuitoa. Rawahu al-Imam al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq, babu ma qaddama min mali warithihi fahuwa lahu. Ndugu zangu katika imani, chukua mfano wa masahaba radhiyallahu anhum. Mwezi wa Rajab uliopita mwaka wa 9 wa Hijra, inatokea vita ya Ghazwat Tabuk. Kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita 778, na Warumu wanatoka Tabuk ambao ndio wazungu wa leo, wanakuja kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuimaliza Madina. Ina maana wanakuja kuumaliza Uislamu. Wakati ule Madina vyuma vilikuwa vimekaza, hali ni mbaya sana ya uchumi, jua ni kali, mazao hamna.
Na Rasulullah lazima aende akapambane nao. Nini alichokifanya Rasulullah? Mtume akapanda kwenye mimbar, katika mimbari yake ile pale Madina, akasema man jahaza jaisha al-usra falahu aljanna, atakayeliandaa jeshi hili zito, hili jeshi akaliandaa, pepo ni yake. Uthmani akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, alayya, mimi binafsi yangu Uthman ibn Affan, mi'atu ba'ir, natoa ngamia 100, ambayo ndiyo maroli ya sasa 100, anampa Allah na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe mpaka leo
Na mtazamaji, mimi naye tujiulize mpaka leo kitu gani tumekitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni Sheikh Hashim Rusaganya huyo akielezea basi hapo umuhimu wa kutoa. Ametukumbusha kwamba kutoa si kwamba unakitoa kinapotea, unakuwa na faida mbili. Unakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu unapata thawabu, alikadhalika katika kile ambacho wewe umekitoa basi Mwenyezi Mungu atakurejeshea. Kwa hiyo hima hima watazamaji, hima hima ndugu Muislam, hima hima yeyote yule ambao anatazama Africa TV hivi sasa, toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuna njia nyingi sana za kutoa. Kuna kutoa hela kama Sheikh alivyosema, mwenye jero, kama una buku wewe toa tu. Kama pia una mali ya kitu chochote unaweza kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ili mradi tu uwe na nia ya kwamba unatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na si kwamba unatoa ili watu waweze kukufahamu wewe ni nani, unajiita kwamba wewe ni PDG, wewe kigogo fulani. La, unatakiwa utoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utatoa ile mali ambayo umeitoa itaenda kukuongezea kitu katika mizani ya khairat. Alikadhalika pia kile ambacho umekitoa basi Mwenyezi Mungu ataweza kukirejeshea tena hivyo. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambayo Sheikh Hashim Rusaganya alikuwa anatukumbusha wale waumini ambao waliswali katika msikiti wa Manyema, Dar es Salaam, Tanzania. Ni mengi sana ameyazungumza. Hilo ni point tu kati ya yale mengi ambayo yeye ameyazungumza. Mtazamaji, piga simu hivi sasa na utuambie katika mimbari ya msikiti ambao wewe umeswali, khatibu alizungumza nini. Alikadhalika pia kama hujaswali, ulikuwa na dharura yoyote ya kimsingi, si jambo baya kupiga simu na kutuambia basi katika kile ambacho tumekileta hii hutuba, kipande cha hutuba ya Sheikh Hashim Rusaganya, akitueleza, akituhimiza jinsi ya kutoa. Wewe jambo gani limekufunza na umeondoka na kitu gani? Na pia itakuwa si jambo baya kama utatoa ahadi kwamba kuanzia leo utakuwa mtoaji kwa wale ambao hawakuwa watoaji. Pia tunakumbusha sisi Africa TV unaweza pia kuchangia kwa ajili ya kuendesha gharama za matangazo. Tunahitaji vitu vingi sana, na muda si mrefu utaona hapo fundi mitambo ataweka jinsi gani ya kuweza kuchangia ili uweze kupata fadhila na mambo ya khairat, thawabu kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu pia atakurejeshea katika kile ambacho umekitoa. Piga simu hivi sasa mtazamaji, utuambie katika mimbara ambayo wewe umeswali, khatibu alizungumza nini. Tunasubiri simu yako kabla hatujaenda katika hotuba inayofuata. Kwa hiyo mtazamaji, piga simu katika nambari ambazo unaziona katika skrini yako hapo na utuambie. Sheikh Hashim Rusaganya yeye ametusisitiza vitu vikubwa sana, na nikudokelee tu katika vile ambavyo alizungumza vingine pale katika mimbari ya msikiti Manyema ni kwamba tujitathmini na tufanye mambo ya khairati kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Tufanye mambo ya khairati, ndo kama hayo, kutoa, kuwafuturisha watu ambao hawana uwezo wa kufuturu. Tunafahamu watu wengi sana huwa wanafunga lakini hafahamu atafuturu kitu gani katika muda ule wa kufuturu magharibi pale hajui, na akishafuturu hajui atakula nini daku ili aweze kuendelea na funga ya siku ya pili. Kwa hiyo wale ambao Allah amewajalia chochote kitu, Ni nafasi nzuri sana kwao kuweza kutoa kwa ajili ya kuwasaidia wale ndugu zetu ambao hawana uwezo. Na katika kufuturisha basi hakuna jambo gumu sana, unaweza kumfuturisha kwa kokwa ya tende na kwa maji pia, chupa moja unaweza ukapata thawabu. Naambiwa kwenye line kuna mtazamaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yangu unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Shairan Ramadhani, napiga simu kutoka Kondoa, Dodoma.
Sheran kutoka Dodoma, Kondoa, karibu sana. Leo hii umeswali masjidi gani, na utuambie basi khatib alizungumza kitu gani katika mimbari hiyo ya msikiti ambayo umeswali?
Naam, shukrani, asante sana. Mimi nimeswali katika Masjidi Haki Baba iliyopo hapo wilayani Kondoa, na khatibu wa leo alizungumzia mada inayosema tumo katika mwezi wa Shaaban na tunajiandaa kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Nini kifanyike katika mwezi huu ili kujiandaa kuingia katika Ramadhani? Ni yapi yanatakiwa yafanyike?
Naam, ni mambo gani sasa hayo ambayo ametuambia sisi tuyafanye katika mwezi huu, ili mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa ambaye hakuswali katika msikiti huo umeswali aweze kuondoka na kile ambacho khatib alikizungumza. Hello?
Naam, kikubwa ni kujibidisha katika kuipokea Ramadhani. Maana hapo ametuelezea katika mwezi wa Ramadhani kuna mambo yanayoharibu funga, yanayobatilisha funga na yanayo
No. Oh, naona ndugu yangu huyu amepotea, lakini kwa kifupi tu kwamba khatibu alikuwa anazungumza, basi Waislamu tufahamu mambo gani ambayo yatakayofanya funga yako iharibike, kwa sababu kama ufahamu kitu gani kinaharibu funga yako, unaweza ukawa unafunga alafu kumbe funga yako ilishaharibika na bila kujua. Kwa hiyo tuingie madrasa katika kipindi hiki ambacho kabla ya mwezi wa Ramadhani haujaingia, tuweze kufahamu yanayofunga, yanayofuturisha, yanayoharibu funga yako ni mambo yapi. Naambia kuna mtazamaji kwenye line. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Akhi, kama unanisikia vizuri, naomba punguza sauti ya televisheni yako ili tuweze kusikilizana.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Kolwezi.
Unapiga simu kutoka wapi akhi?
Napiga simu kutoka Kongo, Kolwezi.
Naam, karibu sana. Majina yako tafadhali tufahamu.
Jina langu naitwa Majaliwa Jafar.
Naam, leo umeswali msikiti gani na khatibu hapo alizungumza kitu gani?
Nimeswalia Masjidi Msompo na khatibu alizungumzia swala zima la kujiandaa kwa ajili ya Ramadhani na akatuonesha namna gani mtu anaweza kajiandaa kwa ajili ya kuipokea Ramadhani na namna gani mtu anaweza kajishika anapowadia katika anapofikia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na akatuambia kuwa wakati wa kufunga, wakati wa Ramadhani, akatuambia kuwa mtu anafunga Shabani hawezi akafunga ile siku ya mashaka.
Naam.
Ndio haswa swala zima ambalo alilozungumzia.
Shukran sana akhi kwa kushiriki nasi na pia kutuambia kile ambacho kimezungumzwa katika mimbari ambayo wewe uliswali. Shukran sana. Na ndugu yangu huyo ameeleza kile ambacho khatib alimweleza, amewaeleza Waislamu walioswali katika msikiti huo. Naam, baada ya kupata simu hizo mbili, twende katika hutuba ya pili. Tunaenda katika mkoa wa Tanga. Tunakutana na Sheikh Ramadhan Kahtani. Yeye alikuwa na hutubia hii leo katika Masjid Muhajirina, na tusizungumze sana, tuisikilize kwanza kile ambacho yeye alikuwa anakielezea, alafu tukirejea utaratibu wetu ni ule ule kuweza kuielezea kwa kifupi hutuba husika, alafu kadhalika tutakukaribisha mtazamaji kuweza kupiga simu kutuambia basi huko uliposwali khatibu alizungumza nini, lakini pia ruhusa kuweza kutuambia katika yale ambayo Sheikh Ramadhani anayazungumza hivi punde, kitu gani ambacho amekibeba.
Khutba yangu na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauma min al-ayyam taajaba as-sahaba, siku katika masiku masahaba wa Mtume radhiyallahu ta'ala anhum walishangaa. Taajaba ar-rasul, taajaba as-sahaba radhiyallahu ta'ala anhum, masahaba walishangazwa na tendo la Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hinama kana ala al-mimbar, Mtume alipokuwa yupo katika mimbar, walimuona tu masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimbari hii ina ngazi tatu kama mnavyoiona hii ni sunna bwana Mtume mimbari kuwa na ngazi tatu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda mimbari ya mwanzo, akasikikwa Mtume na masahaba anasema amin. Kisha akapanda mimbari ya pili, faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam amin. Kisha akapanda mimbari ya tatu, faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam amin. Fataajaba as-sahaba min ta'min an-nabii sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakashangaa kwa ile amina ya Mtume kwenye kila ngazi. Alipotoka fasaluhu, masahaba wakamuuliza Mtume, tumekuona kila unapopanda mimbari ya mwanzo ilikuwa unasema amin, ukapanda kidato cha pili ukasema amin, kadhalika cha tatu ukasema amin. Kana kwamba ilikuwa kuna mtu unazungumza naye, sisi hatujaelewa kitandawili hicho. Faajaba an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawajibu masahaba akawaambia, atani Jibril, Jibril mimi amenijia hapo kwenye mimbari, kisha akanambia, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, raghima anf, raghima anf, amepata hasara mtu, dhukirtu indahu, niliyetajwa mbele yake, walam yusalli alayya, alafu hakunisalia, huyo amepata hasara. Jibril ameniambia amepata hasara mtu, raghima anf, amepata hasara mtu, manake ameangukia pua mtu. Kuangukia pua manake amepata hasara huyu mtu. Mtu gani? Mtume akasema alladhi dhukirtu indahu, mtu ambaye mimi nimetajwa mbele yake, alafu hakunisalia, hakuniombea dua. Kama unavyoona Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi nimetajwa mbele yake, alafu huyu mtu hakunisalia mimi, huyu mtu amepata hasara. Mtume akanyamaza. Jibril akamwambia, mbona umenyamaza? Qul amin, sema amin. Kwa ndio pale niliposema amin, yani maana yake huyu mtu akubaliwe kwamba huyu ni mtu mwenye kupata hasara. Huyu ulikuwa ni wa kwanza. Alipopanda ngazi ya pili, mbona pia tumekusikia umesema tena amin? Akasema naam. Ya pili nayo Mtume Jibril ameniambia raghima anf, amepata hasara mtu aliyeingilia na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Raghima anf man adraka Ramadhan, amepata hasara mtu atakayeingiliwa, atakayefinikwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha Mtume akasema fansalakh falam yughfaru lah, alafu Ramadhani ikaondoka, alafu huyu mtu hakupata msamaha wa Allah. Ndipo pale Jibril akanambia sema amin. Huyu pia mtu design kapata hasara, ambaye Ramadhani imemkuta pamoja na kheri zake zote, lakini Ramadhani ikaondoka, haikuwa ni sababu kiumbe huyu kufutiwa madhambi yake, huyu kapata hasara. Na mtu wa tatu Mtume akasema raghima anf man adraka walidayhi inda alkibar, amepata hasara mtu atakayewadiriki wazazi wake wawili, halafu hakuwafanyia wema, ikawa ni sababu ya kupata radha za Mwenyezi Mungu. Raghima anf man adraka walidayhi, amepata hasara mtu ambaye ana wazazi wake wawili, baba na mama, au mmoja kati yao, halafu wewe fursa hii haikukusababishia ikakuingiza peponi, ukawafanyia wema wazazi wawili mpaka wakafa, ikawa ni sababu ya wewe kupata pepo kupitia wazazi wako. Huyu mtu amepata hasara. Sema amin Muhammad. Ni akasema amin. Kwa hiyo katika hadithi hii tunajifunza vitu vitatu hivi, ni vitu muhimu mno. Utakavyovidiriki hivi, vipe haki yake ili upate pepo kupitia vitu hivi. Ndugu yangu katika imani, kama tulivyosema, tutakumbushiana katika kuonyesha umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na funga zake. Ndugu katika imani, Ramadhani hasa kama tulivyokuwa tukizungumza katika nasaha zilizopita, ni fursa ya mtu kufanya mabadiliko. Ni fursa wewe kufanya mabadiliko, yatakiwa yaanzie sasa, ili utakapoingiwa na Ramadhani tayari umeshachukua hiyo fursa ya kufanya mabadiliko, kwa sababu funga yenyewe ya Ramadhani inamzoesha Muislamu awe na taham, awe na subra ya kupitiliza. Ndio maana wakati mwingine inaitwa Ramadhani shahru sabru, ni mwezi wa kuvumilia. Pia ni shahru tahammul, ni mwezi wa kuzuia hasira. Kama vile wewe unavyoweza kuzuia kiu cha maji. Wallahi subhanallah, tunapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, imani zetu zinapanda kupitiliza, zinapanda kwenye kuacha kula na kunywa. Wakati mwingine mwezi mtukufu wa Ramadhani unatuingilia, wakati mwingine tunaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kipindi cha jua kali. Unaweza ukamwona mtu anatoka sokoni au ametoka kwenye sehemu zake za biashara, muda wa dhuhuri umefika, anaingia mathar, sehemu ya kuchukulia udhu, atatia udhu vizuri na atasukutua, alafu na atatema maji kutoka kinywani. Wakati muda ule watu wote wameshughulishwa, kila mmoja na udhu wake. Unao uwezo wewe ukapeleka maji ukasukutua na usiyarejeshe, na kusudio kwa maana ukayanywa, na wala hakuna atakayejua kwamba ile maji umeyanywa. Lakini kuonesha kwa mwezi wa Ramadhani imani za waja zinapanda. Utatia maji kinywani, alafu utafanya madhmadha wal istinshaq, utasukutua, alafu maji yale utayatema. Ukishayatema, wakati mwingine unahisi kama ambaye kuna mabakibaki ya maji yamebaki, uanze kukusanya mate uyavute, alafu uteme ili kuondoa mabakibaki ya maji. Hii ni subra ya kupitiliza. Wafanya hivyo hali ya kuwa una kiu kikubwa mno. Mfungaji akifikia hapa kwenye mambo yake yote, achilia mbali ya kula na kunywa, hata pia kuzuia ulimi, achilia mbali kuzuia ulimi, hata pia kuzuia macho, biljumla kuzuia viungo vyake vyote. Ikifikia daraja hii ya kutoa mabakibaki ya maji ndiyo iliyopo katika viwiliwili katika mambo yote, basi funga ya mfungaji hapa inatarajiwa kwamba hii anaweza funga yake ikawa na malipo makubwa. Mwezi wa kuvumilia, mwezi wa subra. Ramadhani inatufunza tuwe na subra. Ramadhani inatufunza tuwe tuna kifua kipana cha kuvumilia. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa ametaja idadi ya sifa za wacha Mungu, akaendelea kuwataja akisema, alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra. Alipokuwa ataja sifa za watu wa peponi, Na pia zikaingizwa hizi sifa ambazo mfungaji atakiwa awe nazo. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yunfiquna fi sarra wa dharra, na wale ambao ni wale wenye kutoa wakati wanacho na wakati pia wamefilisika. Alladhina yunfiquna fi sarra wa dharra, alafu walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuzuia vifundo, walafina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbu almuhsinin. Kwa hiyo wana wachuoni wanasema kufasiri hii aya, hizi ni sifa za wacha Mungu, hizi ni sifa za watu wa peponi, kwa sababu Allah alikuwa anataja sifa za watu wa peponi, lakini pia kaja kaziingiza ndani. Kuna mwingine anatoa, lakini mpaka iwe ana roho nzuri, mpaka iwe anacho. Akiwa
Na mtazamaji, Sheikh Ramadhani huyu akielezea katika zile nukta ambazo alikuwa akizieleza katika mimbari ya Masjidi Muhajirin kule Tanga ni hizo. Kikubwa ameelezea kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni chuo, mwezi ambao unatuongezea imani zetu. Ameelezea pale, unaona maji, lakini kwa kuwa una imani na unataraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yale maji huwezi kuyanywa. Na mbele pia akaelezea sifa za watu wema, sifa za watu wa peponi ni hizo. Kwa hiyo mimi naye mtazamaji tuweze kujiangalia zile sifa za watu wa peponi tunazo, kwa sababu tunaambiwa kwamba hesabu nafsi yako kabla haujahesabiwa. Kwa hiyo tuangalie mimi na wewe sifa zile ambazo Sheikh Ramadhan amezielezea. Wewe unatoa kwa sababu unacho, na je, kipindi ambacho huna una uwezo wa kutoa? Hiyo ni sifa kuu ya watu wa peponi. Nyingi amezitaja, bila shaka umezisikia, lakini kuna mtazamaji hapa ananipigia simu na anataka kutuambia basi kile ambacho alikisikia katika mimbari ya yeye huko aliposwali. Mtazamaji, salamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukhti Jannati Majura kutoka Bukoba, karibu sana.
Ndiyo, naitwa Jannati Yasini Majura kutoka Bukoba.
Naam, tuambie basi leo uliswali msikiti gani na khatibu alizungumza vitu gani huko?
Naamu, hutuba ya leo ni vipi tunaikabili Ramadhani na vipi tumejiandaa na mgeni Ramadhani.
Naam. Naam.
Akasema tunaikabili Ramadhani, tuikabili Ramadhani kwa toba ya kweli, sio toba za uongo, kuacha kuiba, zinaa, ulevi na machafu mengine tuyajuayo kwa ajili ya Ramadhani tu, na baada ya Ramadhani watu wakayarudia yale yale. Allah hatokubali funga za mtu mwenye kufanya mchezo. Pia akasema tulipe madeni, tusife na madeni, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawaswalii watu wenye madeni.
Naam. Allahu alayhi wasallam.
Haitapendeza. Pia akasema haitapendeza Waislamu wanakula vizuri majumbani mwao, lakini wana madeni. Na pia akawakumbusha wale wanawake wenye madeni ya funga zao walipe. Pia akasema tuwahurumie mayatima, wajane, wapita njia, wanyonge, tuwalishe chakula ili tukubaliwe funga zetu. Pia Hatibu akatukumbusha pia kufunga mwezi wa Shabani, hadithi ya Aisha radhiallahu anha na Usama radhiallahu anhu, Allah walizia, wanaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana mwezi wa Shabani kwa sababu matendo yanainuliwa kwenda kwa Allah.
Naam.
Na Mtume akasema, nami nataka matendo yangu yainuliwe nikiwa nimefunga. Hivyo akasisitiza sana, kwa sababu Shabani bado ipo, tufunge. Hiyo ndio ilikuwa hutuba ya leo.
Shukran sana dada Jannati Yasin Majura kutoka Bukoba kwa kutuletea kwa ufupi tu kile ambacho kimezungumzwa katika mimbari ambayo wewe umeswali. Nafahamu kuna watu wengi sana wamepata faida kwa sababu si wote ambao tungeweza kuja Bukoba leo kuswali katika msikiti huo.
Naam.
Shukran sana, tumeelimika na tumepata faida katika kile ambacho umetuelezea.
Naam.
Shukran sana. Naam, dada Jannati huyo katika mimbari ambayo ameswali huko msikiti wake, khatibu wake amezungumza kwamba watu tulipe madeni, hasa hasa madeni ambayo Yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumepewa ruhusa ya kufungua kama tutapata dharura katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tuwe tuna yalipa kabla ya Ramadhani nyingine haijafika. Kwenye line kuna mtazamaji. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kaifa?
Alhamdulillah. Akhi, nani na unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Gongo la Mboto, naitwa Adam.
Adam kutoka Gongo la Mboto, Dar es Salaam, Tanzania. Leo umeswali wapi na khatibu alizungumza nini?
Nimeswali Masjid Mahmud iliyopo Upanga,
Naam.
na mada ya leo ilikuwa inahusu kwenye ibada,
Naam.
sababu hata Mtume naye aliambiwa kuwa hana dhambi, lakini akawa anaendelea kufanya ibada, na aliambiwa katika sura, kuna sura ilikuja kwa ajili ya Mtume kuambiwa japokuwa hauna dhambi sawa, lakini uendelee kukithirisha kufanya ibada.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa duniani hapa sisi tupo, lakini si kwa ajili ya mapumziko.
Naam, shukrani sana. Naam.
Tupo duniani kwa ajili tu ya kufanya kazi ya ibada, sababu Mtume yote aliyoshushiwa kwa ajili ya kuwalingania binadamu ilikuwa ni ibada. Kwa kila sisi tunaofanya wanadamu duniani ni kwa ajili ya ibada tu, ya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana, tumefurahi na tumeelimika katika kile ambacho umetuelezea kutoka katika mimbari ya msikiti ambao umeswali.
Shukuru, inshallah.
Allah akulipe kheri na uendelee kutazama Africa TV katika vipindi vyote ambavyo vinaendelea masaa 24 siku 7 za wiki.
Inshallah. Shukuru, shukuru. Asante.
Naam, ni ndugu yangu huyo katika msikiti ambaye ameswali. Khatibu alizungumza umuhimu wa kufanya ibada na ametoa mfano mzuri sana kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa tayari ameshabashiriwa pepo kwamba ataingia peponi, lakini alikuwa anafanya bidii kubwa sana za kufanya ibada. Je, mimi na wewe mtazamaji ambayo wala hatujabashiriwa pepo, tufanye jitihada kubwa sana za kuswali, za kufanya kila unachoambiwa kwamba hiki ni cha kheri na ni ibada, basi tuwe tunakifanya. Kwenye line kuna mtazamaji. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akhi, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka Zanzibar hapa Musaddiq.
Kutoka Zanzibari. Karibu sana na utuambie khatib amezungumza nini, na kama itakuwa vizuri sana ukatuambia umeswali msikiti gani.
Leo khatibu wetu katika masjidi ametukumbusha kuhusiana na suala zima la adhama ya Allah, utukufu wake katika kuleta na kuzipanga nyakati katika kila nyakati ambazo tuko nazo, hususan katika miaka hii inayokwenda, kwa sababu miaka inayokwenda na Ramadhani Allah anazileta katika hizi Ramadhani ambazo tupo nazo, basi tujue kwamba Allah ana utukufu mkubwa.
Naam. Naam. Naam.
Ipo siku tutakuja kufunga Ramadhani ya mwisho na isitokezee tena baada ya siku hiyo. Kwa hiyo ametukumbusha swala hili ambalo limegonga nyoyo za Waislamu wengi, ikipelekea mpaka wengine kuweza kulia kwa sababu liqudratihi ala ma la yaqdiru alayhi siwahu, juu ya uwezo wake ambao hana mwingine uweza huo isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo watu wakumbuke juu ya zile saumu zao ambazo wamezifunga, basi ipo siku itafikia mtu saumu yake hiyo ndio itakuwa ya mwisho katika ulimwengu huu.
Naam.
Hayo tu, ahsante.
Shukrani sana, na ni ujumbe mzito sana na ujumbe muhimu sana, na nimefurahi kwamba umeutoa Zanzibar na kuleta Africa TV, nasi tunaupeperusha. Jumuiya yote Afrika Mashariki wamesikia kile ambacho kimezungumzwa huko Zanzibar.
Shukran, jazakumullahu alkhaira.
Shukran na Allah kulipe kheri.
Ahsante.
Naam, mtazamaji huyo mpiga simu wetu kutoka Zanzibar ameelezea kwamba khatibu amewakumbusha kwamba hii Ramadhani huwezi jua Ramadhani ambayo utaidiriki, fanya kweli, kazana nayo, fanya kama ndiyo Ramadhani yako ya mwisho, kwa sababu huwezi kujua kwamba hiyo Ramadhani umeanza Ramadhani mosi utaimaliza mpaka 30. Kwa hiyo hakikisha Ramadhani ambayo unaidiriki, fanya ibada, ifanye kwamba kama vile ni ya mwisho kwako, kwa sababu hujui Ramadhani inafuata kwamba utaidiriki ama la. Kwenye line, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Ninaitwa Abdalla Ansabi, natoka Bariadi mkoani Simiyu.
Abdallah kutoka Simiyu.
Asante. Leo nimeswali katika msikiti wa Ijumaa hapa Bariadi.
Naam.
Katibu katika hotuba yake ameambia Waislamu wajiepushe na madhara ya ulimi.
Naam.
Ulimi una madhara mbalimbali. Mtu unaweza ukawa unaswali lakini bila kujidhibiti na ulimi unaweza ukajikuta umesema uongo, umetamka vitu ambavyo kisheria vimezuiliwa.
Naam. Hakika.
Ukimwi nani, ulimi unaangamiza. Unaweza leo ukatumia ulimi ukajikuta umemkosea Mwenyezi Mungu na kumwasi Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na ndio maana hata waja wema waliotangulia walihusia sana madhara ya ulimi. Akasema ulimi utakapotoka msikitini lazima uilinde swala yako kwa kuzungumza vitu vya kweli.
Naam.
Unapoingia mwezi wa Ramadhani katika funga yako, jitahidi Muislamu kutamka vitu ambavyo vimeelekezwa kisheria. Huwezi ukawa unaswali, huwezi ukawa umefunga alafu unatoka msikitini au uko kwenye swaumu, umekaa vijiweni, unaongea vitu vya uzushi, unaongea vitu ambavyo hauna ushahidi navyo kama Muislamu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo katibu amesisitiza sana kujihadhari na madhara ya ulimi. Hicho ndio kitu kikubwa.
Naam.
Kwa hiyo ulimi ni kitu ambacho kinaangamiza, na ulimi ndio kitu ambacho kinaweza kikamnufaisha mtu kupitia ulimi.
Shukrani sana, tumefaidika katika kile ambacho umekielezea kutoka huko Simiyu. Shukran sana, Allah akulipe kila lililokuwa la kheri. Na hakika kabisa katika hiki ambacho umekieleza kuna kundi kubwa sana limefaidika katika hiko, japo ni sekunde chache, dakika chache, lakini ni ujumbe mzito sana. Shukran sana akhi.
Amin.
Na mtazamaji, ndugu yetu huyo ambaye ametoka huko Simiyu ameelezea kwamba tuchunge sana ulimi wetu. Ulimi huu unaweza kukupeleka katika mambo mazuri na ulimi huu pia unaweza kukufanya ukazungumza mambo mabaya. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuchunga ulimi wako ili usiweze kuteleza na kufanya mambo yaliyokuwa mabaya. Na twende katika hutuba yetu ya tatu, tunaenda mpaka Mombasa. Tunakutana na Sheikh Abud Muhammad katika msikiti wa Jundubi ambaye hii leo alikuwa anahutubia Sheikh huyo Abud Muhammad. Hebu tumsikilize kwanza katika kile ambacho alikuwa akikielezea, alafu tukirejea utaratibu ni ule ule wa kuichambua kidogo, alafu pia kukupa nafasi mtazamaji kutuambia basi katika msikiti ambao umeswali khatibu wake nini alizungumza.
Rahimin, yoyote ambaye atakuwa na sifa ya uququl walidain, ya kuwaasi wazazi wawili, basi huyo asahau katika maisha yake, pamoja na kuwa yuwakuwa na yuendelea na yuwaishi katika imani ya la ilaha illa Allah, lakini huyo ahofiwa ya kuwa aweza kuondoka duniani na asipate kauli yake ya mwisho kuisema la ilaha illa Allah. Sayyidina Alqama ni mithalun fi dhalik, ni mfano katika wadhi kama hono. Sayyidina Alqama ni sahaba katika masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wakati yuko katika sakaratul maut na waliomzunguka wafuata muongozo waliopatiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, alipotuambia laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walaqinieni maiti zenu la ilaha illa Allah. Bimaana ikiwa uko katika hadhara ya mtu ambaye wamuona akata roho, basi kariri neno la ilaha illa Allah, na yeye apate kulisikia, apate kukumbuka, apate kusema, ili iwe maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah, apate natija ya kuingia peponi. Walioko pambezoni mwake wakariri la ilaha illa Allah. Sayyidina Alqama hawezi kutamka, na ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad walioambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, radhiyallahu anhum waradu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Ni sahaba katika masahaba Bwana Mtume Muhammad.
Walioambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Kila mmoja katika sahaba Mwenyezi Mungu amemwagizia pepo, nasi ya Qur'an. Shita am abait, utake ukatae, shauri zako. Qul mutu bighaidhikum, kufeni na mashingo yenu. Lakini ni masahaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza wote ni katika watu wa peponi, madamu walipata suhba ya Bwana Mtume Muhammad na wakaamini kuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Walakin Sayyidina Alqama alaqiniwa la ilaha illa Allah, hawezi kuitamka la ilaha illa Allah. Walipokuwa hofu zimewaingia, huyu sija akakata roho, na akaondoka duniani, ikawa hatukupata shahada ya kwamba amesema la ilaha illa Allah, ya kuwa ni katika jumla ya watu wa peponi. Wakatumana salamu haraka upesi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akawapeleka masahaba Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Salman al-Farisi na Sayyidina Bilal bin Rabah al-Habashi, masahaba watatu. Ama hawa masahaba watatu ndio waliokuwekwa katika hadhara ya Sayyidina Alqama. Walipoona hali kama hiyo, wakamtoa mmoja wao Sayyidina Bilal, akatumwa na Sayyidina Ali na Sayyidina Salman, nenda ukamwelezee Bwana Mtume Muhammad hali ya Alqama, kwa kuwa tumlakinia la ilaha illa Allah na hawezi kuitamka. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutaka kutufahamisha ya kuwa pana mambo mtu akiishi nayo hata akawa na daraja gani katika wema, henda neno kama hili likawa zito katika ulimi wake, hususan wakati wa kukata roho. Mtume akataka kutoa somo hapa, akasema, je, wazazi wake wako hai? Akaambiwa ama babake ametangulia, lakini mamake yuko. Amba Bilal, nenda kwa mamake Alqama umwambie Bwana Mtume Muhammad yukusalimia sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na akwambie ikiwa utaweza kuja basi nakuita, na ikiwa pengine umri umesonga miguu haikusaidii basi mimi Muhammad nitakuja.
Naam, mtazamaji, huyo ni Sheikh Aboud Muhammad wa Masjidi Jumdan huko Mombasa. Kubwa zaidi alikuwa akielezea kuwafanyia wema wazazi wawili, na pia si kuwafanyia wema tu, ni kuishi nao kwa uzuri, kutokuwa na ugomvi na wazazi wawili. Ameelezea kwamba uzito wa kutokuwa na maelewano na wazazi wawili kama mzazi mmoja wapo ni kwamba utashindwa hata kutoa shahada katika siku yako ya mwisho ambapo roho yako itakuwa inatoka, utashindwa kutoa shahada, kwani tunaambiwa kalima ya mwisho ikiwa ni shahada, basi unakuwa wewe ni mtu wa kheri. Swahaba mwenye wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishindwa kutamka shahada, kisa tu alikuwa haelewani na mama yake mzazi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana katika kuishi vizuri na wazazi. Tunafahamu kwamba wazazi wakiwa na umri mkubwa, kuna baadhi ya vitu wewe kijana, wewe mtoto unaona kama vile hakufanyii vitu vizuri, lakini tayari tushapewa mwongozo. Hata kama akiwa mzee vipi, usimfanyie neno la kwamba kumfanyia we mzee vipi, we vipi. Kwa hiyo unatakiwa uende naye vile, ili mradi tu usikose radhi. Kikubwa hapa ni kwamba umfate katika yale ambayo ni mambo ya kheri, lakini katika yale mambo ambayo ni ya shari anakuamrisha, hayo hutakiwi kuyafuata. Kama tunavyoambiwa, basi hakuna twaa ya kiumbe katika kumwasi muumbaji. Sheikh Aboud Muhammad alikuwa na pointi zake hizo. Hizo ni tu kwa uchache katika kile ambacho kimezungumzwa katika Masjidi Jumdin huko Mombasa. Mtazamaji, tunasubiri simu yako. Naweza nikasema tunahitaji simu moja tu kuweza kukusikia. Basi hapo ulipo katika msikiti ambao umeswali, khatib alizungumza nini pale alipopanda katika mimbari ya msikiti huo? Kikubwa tu ni kuwafikishia watazamaji lau aya moja ile ambayo wewe umeipata kutoka katika mimbari hiyo, tuwafikishie maelfu Na mamilioni ya watazamaji wa Africa TV katika jumuiya yote ya Afrika Mashariki na naweza kusema pia duniani kote, kwani tuko live katika ukurasa wetu wa Facebook unajulikana kwa jina la Africa TV2. Kwa hiyo kote huko, popote pale ambapo mtazamaji yupo ana akaunti yake ya Facebook, anaweza pia kutazama matangazo haya. Kwa hiyo ile kheri ambayo tutakaieleza hapa itatazamwa na kusikilizwa na watu mbalimbali, na tunarejea tena katika ile hutuba ya Sheikh Rusaganya kwamba ukifanya jambo la kheri Mwenyezi Mungu atakulipa lililokuwa la kheri. Kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Akhi, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Lukman Kasim Kimolo kutoka Manyara.
Lukman Kasim Kimoro kutoka Manyara, Tanzania. Leo uliswali wapi na khatibu alizungumza nini?
Na leo niliswali Masjidul Khairi na imamu alikuwa anazungumzia kuhusiana na istidadu lishahri Ramadhani,
Naam.
maandalizi katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Ehe, ni maandalizi yapi hayo ambayo khatibu alituelezea tuanze kufanya maandalizi hayo? Maandalizi ya kununua futari ama maandalizi yapi?
Hapana, alizungumzia kwanza kabisa kuhusiana na addu'a, kukithirisha kumwomba Allah tuufikie mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa katika Uislamu, kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa ndani ya Uislamu na tukiwa tupo na afya iliyokuwa mzuri kabisa.
Naam.
Lakini pia kitu kingine akazungumzia ibraa dhimma min asiyami alwajib, kulipa yale madeni kama mtu anadaiwa aweze kulipa yale madeni yanayodaiwa kabla ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kitu kingine akazungumzia kushikamana na ilmu al-ahkami siyam, kufahamu hukumu mbalimbali zinazohusiana na funga, wa maarifatu fadli Ramadhan, na kufahamu ubora wa ile funga ya Ramadhani. Lakini pia alizungumzia kuhusiana na kuyamaliza au kuyafanya yale mambo yatakayotushughulisha tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwezekana tuyamalize kabisa, tuingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mioyo yetu yote tushughulike na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo mengine tuyamalize kabla tujafika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Lakini pia alizungumzia kukaa na familia, kuwafundisha familia zetu kuhusiana na Ramadhani. Ikiwa ufahamu Kiarabu, basi unachukua vitabu hata vya Kiswahili ambavyo vimejaa kheri ndani yake, vinazungumza kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unakaa na familia yako, unawasomea Kiswahili kile kilichoandikwa. Kama hujui Kiarabu, wewe unajifunza, lakini kama unajua kusherehesha unawashereheshea. Kama huwezi kusherehesha, unabakia hapo hapo alipoeleza huyo shekhe aliyotunga kitabu. Lakini pia akazungumza kusoma Qur'ani katika huu mwezi wa Shaabani, kujitahidi kusoma Qur'ani ili tukifika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Qur'ani iwe sahal kwetu sisi, iwe nyepesi kwetu sisi, kuliko tunafika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukawa tunatata na tunakuwa hatuijui Qur'ani. Lakini pia tukifika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kinachohitajika mtu Muislamu, usikubali Ramadhani iishe alafu haujafaidika chochote katika kitabu cha Allah, kwa sababu Qur'ani ndio mwongozo wetu.
Naam.
Inahitajika sisi tujifundishe Qur'ani. Na pia akasema ni aibu tosha kwa Muislamu akawa ni Muislamu lakini hajui chochote katika Qur'ani, afahamu chochote katika kalamu Rahman, maneno ya Allah, lakini pia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo alizungumza mengi sana kuhusiana na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa kumuomba Allah kutufike ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Subhanahu wa ta'ala.
Wa hakadha kana salaf, na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba waliopita, walikuwa wanamuomba Allah wafike ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wakiwa na afya iliyokuwa mzuri kabisa. Naam Sheikh,
Shukran sana, umezungumza mambo mazito sana na watu wamepata faida katika kile ambacho kimezungumzwa katika mimbari ya Masjid Rahman huko Manyara. Shukran sana Sheikh Lukman, naweza kukuita hivyo Sheikh.
jazakumullahu khairan.
Naam, shukran sana. Na mtazamaji, Lukman katika kila alichokizungumza, tujiandae na mwezi huu wa Ramadhani unaofuata mbele yetu hapa, na sisi Africa TV kuna vipindi kadha wa kadha vitakavyokuelekeza jinsi gani ya kuweza kuiendea Ramadhani Na jinsi gani unaweza kuishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna kipindi cha fiqhi ya funga, fiqhi siyam, ambacho kinaruka kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili saa 1 kamili usiku mpaka saa 1:30 usiku, kipindi cha fiqhi ya funga. Alikadhalika baada ya hapo kinafuata kipindi cha jiandae na Ramadhani. Hivi vyote ni kwa ajili ya kukupiga brush wewe mtazamaji kuweza kujiandaa. Hiyo Ramadhani inakuja, vitu gani unatakiwa ujiandae navyo, kwa sababu ndio mwezi ambao huwa na maswali mengi sana ambayo yanajirudia rudia mwaka kila mwaka. Utasikia shekhe, si mimi nimefanya hivi, naruhusiwa kufunga, mimi nimefanya hivi. Na ili kupunguza hayo maswali, angalia basi Africa TV masaa 24 katika siku 7 za wiki. Fuatilia vipindi vyote. Vipindi vyote ni katika kwa ajili ya kukujenga wewe imani yako, lakini pia vipindi hivyo kwa ajili ya kujiandaa wewe na Ramadhani. Fiqh Siyam pamoja na jiandae na Ramadhani. Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Kutoka Mimbarini. Tunadokoa dokoa hutuba za makhatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali. Tunakuletea hutuba sisi hapa Africa TV. Alikadhalika pia tunampa fursa mtazamaji naye pia kutuelezea kwa mukhtasari tu kile ambacho amekibeba huko katika msikiti ambao yeye ameswali. Nimeshukuru sana kupokea simu nyingi sana kutoka mikoa tofauti tofauti ya Tanzania. Nimepokea pia simu kutoka Zanzibari kule, tumeelezewa kile ambacho khatibu yeye amekielezea. Lengo kuu la kipindi hiki ni kukufahamisha na kukupa yale yote yaliyozungumzwa sehemu mbalimbali, kona mbalimbali za Tanzania, pia kona mbalimbali za jumuiya yote ya Afrika Mashariki. Ikisema hivyo namaanisha kwamba Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, kote huko yale ambayo yamezungumzwa. Lakini si mipaka tu katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama uko mbali huko pia unaweza ukapiga simu na ukatuambia, bwana, huko Riyadh, Saudi Arabia, nimeswali msikiti fulani, Sheikh amezungumza hiki na hiki na hiki. Ama la, ulikuwa labda Birmingham, England, Sheikh alizungumza hiki na hiki hiki. Ama ulikuwa Carlington, Uingereza pale, unaweza pia ukatuambia. Hata kule Sofia katika mji wa Austria unaweza ukatuambia kwamba mimi niliswali msikiti fulani na shekhe alizungumza jambo fulani. Kikubwa tu kuwapa watazamaji mukhtasari wa kile kitu ambacho tumekisikiliza huko sehemu ambapo sisi tumeswali. Tusubiri simu nyingine ili tuweze kupata mukhtasari ya kile ambacho umekipata huko, lakini naambia kwamba muda umetutupa mkono na hakuna la ziada zaidi tu ya kuweza kukuaga na kukushukuru mtazamaji kwa kutazama kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Nimwombe tu Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikiliza mambo ya khairati na kuyafanyia kazi. Mimi ni ndugu yako anaitwa Muhammad Sultani Mdosi, nikutakie usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.
الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين.